Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ama baad. Ndugu watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena katika tanbihi ya Ramadhani. Katika siku kadhaa zilizopita tumeweza kukumbushana juu ya baadhi ya mambo ambayo yanaharibu saum au yanabatilisha saum. Leo hii tutakamilisha kwa kuzungumzia juu ya jambo lingine moja ambalo linaharibu saum, nayo ni kupatwa na damu ile ya ada ya mwezi inayopata dada zetu, mama zetu, watoto wetu wa kike, au kupatwa na ile damu ya uzazi, kwa hivyo alhaidh wa nifas. Tunajua kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba wanawake na pia ni katika maumbile yao wakiwa katika umri fulani kuwa wanapatwa na siku zao za mwezi. Ikiwa ile siku itakuja mchana wa Ramadhani, kabla ya siku kuisha, kabla ya ghurub, kabla ya maghrib kufika, hata kwa madakika machache, basi saum itakuwa imeharibika. Ile saum yako imeharibika, lakini huna dhambi yoyote. Utafungua, lakini utajua kuwa ile siku hauna, lakini unaambiwa kwa sababu ya heshima ya ile siku ya Ramadhani utafanya imsak, utajizuia. Kwa hivyo dada Muislamu, mama Muislamu, siku yako ya ada ikianzia katika mchana wa Ramadhani, wakati wowote ule, hata kama zimebaki dakika 5 tu, ile siku itakuwa imeharibika, lakini huna madhambi yote kwa sababu hukukusudia kuivunja ile saum, lakini utazidi kuiheshimu ile siku, utafanya imsak mpaka siku ile ambayo itakayoisha, ama mpaka siku ikamilike. Ni pia mtu mwingine ambaye anatakiwa kufanya imsak ni kwa mfano mtu akisilimu, mtu amesilimu saa 11 mchana wa Ramadhani, ametimiza masharti ya kuwa anatakiwa kufunga, kwa hivyo kufunga kwake ni wajibu, lakini ameanzia mchana pale aliposilimu ndio amekuwa Muislamu. Sawa, ni kuwa utamwambia yule mtu fanya imsak kwa kuheshimu ile siku, kisha siku ya pili ataanza kufunga, lakini ile siku hatahesabiwa kuwa amefunga. Kwa hivyo mwanamke akipatwa na ada yake au akipatwa na damu ya uzazi, kwa mfano mchana wa Ramadhani alikuwa amefunga kisha akajifungua katika ule mchana wa Ramadhani, basi kuanzia pale alipojifungua itakuwa ile siku yake ya Ramadhani imekuwa ni batil, imeharibika, amefungua na atailipa ile siku kwa wakati mwingine, na hana dhambi kwa sababu hakukusudia. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imepokewa na Abi Said al-Khudri radhiyallahu anhu anasema, alaysa idha hadat almar'a lam tusalli wa lam tasum, je, si imekuwa mwanamke ikiwa akipata hedhi haswali wala hafungi? Lakini tofauti baina ya swala na kufunga ni kuwa mwanamke akiwa na hedhi hafungi, haswali na halipi. Lakini saum hukumu yake ni tofauti. Hafungi lakini atalipa ile siku, ikiwemo ile siku ambayo ile hedhi imemjia katika hiyo siku, basi ile siku itakuwa hana na atailipa ile siku. Kinyume na swala, swala atakuwa haswali lakini hana deni lolote, swala ameondolewa. Kwa hivyo hiyo ndio tanbihi ambayo tungependa kukumbushana leo. Hayo ndio mambo ambayo yanaharibu saumu. Ndugu yangu mtazamaji, tumezungumzia juu ya kula na kunywa, tukazungumzia juu ya kujitapisha, tukazungumzia juu ya mtu kuwa na kitendo cha ndoa baina ya mke na mumewe, na pia tukazungumzia juu ya masala ya kutoa damu, alhijama. Na ukiangalia haya mambo yote yatamharibia mtu saum ikiwa atafanya kwa kusudi. Ikiwa hakukusudia, amefanya kwa kusahau, labda amesahau kuwa yuko katika mchana wa Ramadhani, au ameshurutishwa kulifanya jambo kama hilo, basi saumu yake itakuwa haijaharibika, isipokuwa tu katika haidh, swala la haidh na nifas, kwa sababu mwanamke hakusudii pale. Kwa hivyo hakuna kusudio yote pale, ni jambo ambalo ni la kimaumbile. Likitokea lile, basi itakuwa saumu yake ile siku imeishia hapo, imeharibika, imebatilika, lakini hana dhambi yoyote kwa sababu hakukusudia lile jambo, ni la kimaumbile na atalipa ile siku. Na hiyo ndio tanbihi yetu ya leo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadhani mwezi mwema, katuletea karima, tufungeni silama.